Mkuu mtendaji wa Wizara ya Kilimo kaunti ya Kitui James Songolo alisema kichinjio hicho kwa sasa kimepata sura mpya ili kudumisha usafi na nyama kupata umaarufu, huku wakitarajia kuuza nyama sehemu tofauti nchini.
We have actually started some renovation in our slaughterhouse because we want to improve the standard of cleanliness in the slaughter so that it can be certified as a slaughter in Kenya that can supply meat to anywhere in this country. We want to do value addition, and because of that, that's why we need the slaughter to be even halal certified, plus all other certifications, so that we can process meat.
Huku wafanyikazi hapo wakihimiza wateja wao kufuata masharti ya usafi.
Hii steps za uchinjaji tunahakikisha tumeweka kiwango ya juu ya usafi, ndio mwishowe tunakuwa na nyama ambao ni safi na mwananchi akikula hatapata madhara yoyote. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba hatupati wageni wengi ambao wanaweza kuwa challenge kwa kufanya hii kazi ama kuhatarisha watu kupitia kwa hii ugonjwa wa coronavirus. Lazima wanawe mikono, na pia wakinawa mikono tutahakikisha kwamba wamevaa barakoa.
Kumekuwepo na changamoto kadhaa katika kichinjio hicho.
Tuko na shida ya waste disposal ambayo imekuwa crisis kwa our nearby residents. Tungeuliza tu ofisi ya county pia ituletee power ya generator ambayo inaweza tupatia mwangaza wa kutosha. Kwa maji tunapendekeza tukue na borehole.
Huku wakisema kazi imepungua kutokana na janga la corona.
Kama ninauza matumbo kama 10, saa hii nimeuza kama 5.
Kama 50% imeteremka na imetuadhiri kiasi.
Bila shaka ni hakikisho kwamba wakazi wa mji wa Kitui wanapata nyama safi wakati huu taifa inapigana na janga la corona. Brenda Mwende, K24 Weekendi, kaunti ya Kitui.